إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلام الله وبركة الله ورحمة الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala akatufikisha tena katika siku ya Ijumaa, siku kubwa, siku yenye kheri nyingi, siku ambayo tukimuomba Allah dua zetu anatukubalia. Upo wakati huo twatakiwa tuutafute mara kwa mara kwa kuomba mara kwa mara, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na kufanya mambo mingi mazuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu, atusamehe madhambi yetu, atuongoze na atupe afya njema. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, bado tupo katika mwendelezo wa maneno yetu yale ambayo yalizungumzwa na mwanachuoni Al-Imamu Al-Ghazali. Imamu huyu alisema, utizame moyo wako, utafute moyo wako, upime moyo wako katika mambo matatu. Kama moyo wako hautikisiki, haubadiliki, haugeuki, unabaki kuwa pale pale, ukikutana na vitu vitatu hivi, basi muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo, wewe huna moyo. Tukalitaja jambo la kwanza ni jambo la swala. Tumelizungumza jambo hili kwa kifupi sana, lakini tukitaka kuzungumza urefu wa jambo hili hatuwezi kulimaliza, kwa sababu hapa ndipo penye msingi wa maisha yetu sisi Waislamu, kama ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameshatuambia kwamba siku ya Kiyama kitu cha kwanza kitakachohesabiwa ni swala zetu. Ikiwa swala zetu zimekamilika, zimetimia, kwa maana swala tumeziswali inavyotakiwa, zikatuongoza katika kuyafanya mambo yanayotakiwa. Ndugu zangu, yatakiwa tufahamu kwamba yapo mambo mawili makubwa sana katika swala, ambayo haya mambo ndiyo yanayokuwa sababu kubwa ya mtu kuikosea hii swala. Jambo la kwanza ni ile sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiweka katika swala, kwamba mtu ambaye ana sifa ya kuwa muumini na atarithi pepo ya Firdausi ni mtu ambaye ana sifa ya khashi'un, kunyenyekea. Anakuwa katika swala zake ananyenyekea, na unyenyekevu wa swala unataka maandalizi. Lakini pia katika swala kuna hafidhu, kuhifadhi swala. Kwa maana wewe usiwe ni mtu wa kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa, Idi mpaka Idi, Ramadhani mpaka Ramadhani. Swala hizi haziwezi kukuongoza wewe wala zikakukataza wewe kufanya mambo mabaya. Lakini pia tukaizungumza Qur'ani. Jambo la pili alilolizungumza mwanachuoni huyu ilikuwa ni Qur'ani. Na Qur'ani nayo kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni kitabu ambacho hakina mashaka na humuongoza yule ambaye humcha Mwenyezi Mungu. Kwa maana iwe wewe mustakbali wa maisha yako yote unaoishi unafuata misingi ya Qur'ani. Unaoa Kiislamu, unaishi na mke Kiislamu, watoto wako unawalea kwa mujibu wa Qur'ani, biashara zako unafanya Qur'ani ilivyoelekeza, watu majirani zako unaishi nao. Sio kwamba tuichukue Qur'ani kwamba ni mpaka tuwe na shida tutafute walimu wakatusomee rukia. Hivi ndivyo Qur'ani tunavyoitumia. Kuna watu wanaishi katika majumba, mtu akamaliza hata mwaka hajasoma Qur'ani. Wengine hao waliojaliwa basi ni Ramadhani mpaka Ramadhani, na wengine ngaa Ijumaa mpaka Ijumaa wakasomea Suratul Kahf. Haya ni makosa. Qur'ani ni katiba ya Waislamu, Ni ilani ya Waislamu, ni kitabu ambacho mtu atakiwa angalau kila siku moja asiache kusoma japo kurasa moja. Hii itakuwepeseshia maisha yako ya kilimwengu. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu atakufanyia mambo yako mengi kuwa mepesi. Lakini leo tunaenda kwenye jambo la tatu ambalo amelizungumza imamu huyu kwamba hili ni katika jambo ambalo kama halitobadilisha moyo wako basi wewe huna moyo, muombe Mungu akupe moyo. Jambo la tatu ni mauti. Mauti. Ndugu zangu, hakuna mtu hata mmoja katika sisi ambaye hajawahi kufiliwa, ima na babake na mamake na mjombake na shangazi yake na ami yake na bibi yake na rafiki yake na jirani yake na yoyote wake. Sasa mauti, kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafaa bil mauti wadhi, yametosha haya mauti kuwa ni mawaidha, kwamba wewe unaona kabisa kwamba mtu huyu amekufa, nilikuwa naye, nazungumza naye, nala naye, nacheka naye, natembea naye, nalala naye, kisha unakwenda kumfukia kwenye ardhi. Itoshe kuwa ni mawaidha kwako, umwogope Allah subhanahu wa ta'ala, ufuate misingi yake, ujiandae na wewe kwa kwenye umauti. Na ndivyo alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kufa na kuishi kwa sababu sisi tupache kutengeneza matendo yetu, tupime vitendo vyetu. Ukitaka kumfanyia mtu ubaya ujione mimi kesho nitakufa, mimi nitahukumiwa. Ukitaka kumdhulumu mtu uwe na fikra hiyo, ukitaka kumwonea mtu uwe na fikra hiyo. Lakini ikiwa itakuwa mauti hayafanyi kazi katika nafsi zetu, hayabadilishi nyoyo zetu, tumuombe Allah atupe moyo, sisi hatuna nyoyo. Ndugu zangu, haya mambo yapo. Sisi Waislamu tumekuwa ni wadhaifu sana katika suala la kuchukua kifo kuwa ni mawaidha, tofauti hata na dini nyingine. Ukienda katika mazishi ya watu wa dini nyingine, utawaona watu wametulia, watu wamenyamaza, watu wameangalia, akili zao ziko pale, tofauti na Waislamu. Nenda kwenye mazishi yetu, katizame watu walivyokaa vikundi vikundi. Mazishini kumekwenda watu 300, walioko pale kwenye kaburi ni watu 22. Watu 278 wamezagaa. Wale wazungumza mpira, wale wazungumza biashara, wale watia stori za vichekesho. Mimi binafsi yangu Temeke Welles nimeshuhudia nikiwa niko mazishini, nyuma ya mgongo wangu nimewasikia watu wanazungumza habari za Manchester na Arsenal, nikawageukia mimi nikagombana nao. Yaani mmekuja mazishini mnazungumza habari ya mipira dakika 5 za mazishi. Au utaenda katika mazishi ya Waislamu, katika sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema mtu unapata fadhila kubwa sana ni kumswalia maiti, ni kumzika maiti. Leo watu wanaenda misikitini, watu 500 wamekuja msikitini kumzika mtu, wanaishia 17 ndio wako ndani ya msikiti, 483 wako nje wanapiga story. Wao hata mwenzao wamekufa, kuingia ndani ya msikiti kumswalia wanaona ni hasara. Huu ni msiba mkubwa sana kwa Waislamu. Haya ni matatizo makubwa sana. Ndani ya misiba tumekuwa hatuogopi. Watu wako ndani ya misiba wanazungumza. Ukienda kwa kina mama ndio kabisa. Nenda katika misiba uangalie kina mama, ndio watazungumza vitambara, ndio watazungumza umbea, ndio watazungumza mambo yao, yani hawaogopi. Muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo, jua wewe huna moyo. Sababu kama wewe umekwenda kwenye mazishi ya mwenzako, unamzika mwenzako, mwenzako amekufa, bado hata maiti hajatoka ndani ya nyumba, wewe unazungumza umbea, wewe unasengenya, wewe unasema uongo, wewe unazungumza biashara. Ittaqillaha, tumuogope sana Mwenyezi Mungu na tujue kwamba Mwenyezi Mungu tutakutana naye. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Ghazali anasema ikiwa itakuwa mauti hayabadilishi moyo wako, hayatingishi moyo wako, hayauogopeshi moyo wako, muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo, wewe huna moyo. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kama ambavyo ametuelekeza imamu huyu, mwanachuoni huyu, basi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie swala zetu, Qur'ani na mauti iwe ni sababu ya kuzibadilisha nyoyo zetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu.
Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya wazazi wetu waliokuwa hapa duniani na wale waliokufa, Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao, awakunjulie makaburi yao, awajalie tukutane nao katika pepo ya Firdausi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa wetu wote walioko majumbani na mahospitali, Allah awape shifa. Namuomba Allah awape shifa, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku afya, Allah wazidishie afya wapate kukuabudu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu Waislamu na aupe nguvu Uislamu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azikunjue biashara zetu, aturudishie kuwe katika hali ya biashara kama zilivyokuwa zamani. Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba wape hikima na busara viongozi wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba jalia nchi zetu ziwe nchi za amani, ziwe nchi za watu wenye afya, ziwe nchi za baraka na neema. Tupe mvua zenye kheri na utuepushe na mabalaa. Na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila ajaye na shari waijua yake siri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iondoe shari yake na uifanye kuwa ni kheri kwetu na utufungulie milango ya baraka. Na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala uwaongoze watoto wetu, uwape masomo yaliyokuwa ya kheri, uwajalie kuwa katika wenye kuhifadhi kitabu chako. Na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala utupe mwisho mwema, usitufishe isipokuwa umeturidhia. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.